Huko Zanzibar kama ni mwanaume basi huwezi kusuka style fulani za nywele ambazo wanasuka tayari dada zetu, kwa sababu kuna kibali ambacho utabidi uwe nacho, na hicho kibali thamani yake ni milioni 1. Ni serikali ya Zanzibar imesema kwamba askari wake tayari wameshaanza kukamata wanaume wote wanaosuka nywele kama za wasichana wakiwa Zanzibar bila kibali maalum, na kusema iwapo mwanaume atakataa kuwa na kibali cha kusuka atakamatwa na atalipa milioni 1. Ni lazima uwe na hicho kibali cha kusuka ili uweze kusuka nywele kwa mtindo wote ambao unaotaka wewe, especially kama ni mtindo ambao tayari dada zetu wanasuka. Ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar, Dr. Omar Adam amesema hayo leo kwenye kituo cha Zanzibar ZBC, as in Zanzibar Broadcasting Corporation, wakati akielezea mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya sanaa na filamu na namna walivyosimamia mila, desturi na utamaduni wa Zanzibar. Dr. Omar Adam anasema askari wanakamata wanaume wote wanaosuka nywele kama za wasichana. Baraza la Sanaa hatupendelei hilo, na kuna kibali maalum cha kusuka nywele ambacho ni milioni 1, na tumeweka bei hiyo ili kuwakomoa. Sasa utachagua mwenyewe, utoe milioni usuke au ununue kiwembe chako unyoe. So kwa wale ambao wamekuwa na style hizi kwa muda mrefu, azin wamehakikisha kwamba labda image zao, azin muonekano ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu una depend na yeye kusuka aina fulani ya nywele, watabidi basi wakalipia hiyo milioni 1 ndo waweze kuendelea na style zao. Lakini kwa wale ambao wataona milioni 1 nyingi sana bana, wanaweza wakanyoa tu kawaida. Umeona bana, unakuwa na afro lako au unakuwa una ile low cut, fresh, smart and clean kama, lakini utakuwa uko maeneo ya Zanzibar. Kama uko Dar es Salaam na sehemu zingine Tanzania, misuko kama kawaida. Hapa jambo lingine ambalo sijaliona ni je, kwa wale ambao wameenda kutembelea Zanzibar, kama ni msanii hivi umesuka, Rayvanny kasuka misuko yake, Hamo, Mondi, umeona wasanii kibao wanasuka, kina Chino Man. Wakina Chino Man wametupia misuko yao, wamedondoka pale Zanzibar, itakuwaje? Watabidi kabla hujaingia Zanzibar uwe na kibali. Hii sasa ndo wanabidi waongelee zaidi, wafafanue zaidi kwa wale ambao ni wageni wamefika Zanzibar pale na amesuka. Kitu gani anabidi akifanye kama ni mgeni na amesuka nywele zake? Lakini wewe kwa wewe ambao umeipata hii story umeichukuliaje? Unabidi uwe na kibali ili uweze kuwa na style fulani ya nywele huko Zanzibar.